Dr. Mohamed tupige story atoe namna ambavyo ameuona mchezo, lakini Simba Lunyasi mnyama mkali leo mawindo amegoma, amepoteza kwa mabao 2-1 mbele ya Wajelajela Tanzania Prison. Dr. Mo, uko vizuri?
Siko poa. Siko poa, tumepoteza mchezo. Tumepoteza point 3. Yes, maana yake tunakuwa na pointi 7 back. Maana yake opponent wetu ambaye ni Young African anakuwa ametuzidi pointi 7. Yes, kwa hiyo obvious tulitarajia tungeshinda huu mchezo, lakini very bad enough tumepoteza. Nikiangalia Simba namna ambavyo wamecheza leo, maana yake kuna kitu wamepoteza, hasa fitness. Ya inawezekana wamechoka, body fatigue, tunazungumzia physical fatigue pamoja na mental fatigue. Nadhani kutokana na mechi kubwa ambayo wametoka kuicheza hivi karibuni ya CAF Champions League quarter final qualifier. Ukiangalia mechi hiyo walitumia nguvu sana, akili, maarifa, inawezekana ndio imewafanya wawe na uchovu wa kuweza kuhudumia mechi ya leo. Namna ambavyo walikuwa wanafanya quick transition kwenye eneo katikati, leo ilikuwa very poor. Yaani hakuna transition ambayo ilizaa matunda leo, lakini pia kuna eneo la mbele la ushambuliaji ya klabu ya Simba. Leo hatukufanya chochote. Mpira ulikuwa hautulii. Hawa Prison approach yao wamekuja nao, hawakutaka Simba kuiruhusu kucheza mpira ambao Simba wameuzoea. Otherwise wangemruhusu Simba acheze mpira ambao wanauzoea, ingekuwa hatari kwa upande wao. Kikubwa ambacho walikifanya ni kutibua kwenye wale drivers, kumtibulia Chama, kumtibulia Saido, Fabrice na maeneo ya katikati. Walikuwa more compact kwenye eneo la katikati, kwenye defense. Wanacheza nyuma mpira wengi, watu 9 mpaka 8 nyuma mpira. Wako kwenye low block muda mwingi. Ni ngumu sana kuwafungua tactically kuangalia defense ya aina hiyo. Kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye eneo lao la back four. Unaona namna ambavyo wamenufaika na eneo la pesi ya kushoto ilikuwa wazi lote, kuanzia juu ambako ananyang'anywa mpira Kibu Denis, mtu mpaka anakwenda na score goli. Hakuna mtu akwenda kummark, maana yake namba 2 ambaye alikuwa anakaa kwenye natural position hakurudi, alisahau kurudi kwenye eneo lake kukaba. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashimo mengi ambayo yalikuwa ni ya wazi ambako drivers wa Prison walikuwa wanaona kupitisha mpira, unaona hata ambapo alipoingia Saido kwa ajili ya kuongeza kuna kitu kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye kufanya transition, bado kukawa hakuna namna ambako mpira unaweza kukaa kwenye eneo la mbele. Mpira haukuwa utulii eneo la mbele, yani mpira ukifika mbele dakika hiyo umerudi. Sasa how can you create chances kwa staili hiyo? Ina maana huwezi ku create chance kwa sababu mpira hautulii kwenye eneo la mwisho ambalo obvious ndio eneo ambalo ni 14 zone, 15 zone pamoja na 16 zone, eneo ambalo ndio eneo ambalo liko very nearby to goal la opponent. Sasa ukiangalia leo hata pa Omar Jobe ukiniambia kapata chance ngapi za wazi, mimi nitakwambia hakuna. Mipira mingi ambayo anaipata anakuwa yuko na watu, yuko marked zaidi ya watu wawili mpaka watatu. Saido Ntibazonkiza is the same, Chama Clatous is the same. Hata set piece ambazo tumepiga unaona zilikuwa set piece nzuri, lakini zimekosa uelekeo ambao ni mzuri. Kwa leo tuseme tumezidiwa kimfumo na walikuwa bora hawa Tanzania Prison, tumeingia kwenye mfumo wao, tumepoteza mchezo. Kikubwa tujipange na mchezo unaofuata. Ligi bado ni marathon, bado tuna mchezo 14, tukitoka hapa tunaelekea Tanga Mkwakwani, tuweze kupata alama nyingine kwa Kosi. Labda inawezekana kutokana na ligi ilivyo ngumu, mpinzani wetu naye pia akapoteza, sababu bado mechi nyingi.
Wakati mchezo unaendelea, kelele za mashabiki zilikuwa zikimzomea Aishi Salum Manula, wakiona kama amefungisha magoli aliyofungwa. Unazungumzaje performance ya Manula ambaye imekuwa ups and down sana?
Performance ya Manula leo ilikuwa mbovu sana, ilikuwa sio performance ya kuridhisha, na binafsi mimi pa Manula leo hajaridhisha kabisa. Magoli ambayo amefungwa ni magoli ya kawaida, magoli ya kitoto ambayo obvious hata mimi mwenyewe kadaka yale magoli. Mimi sio kipa, lakini yale magoli ambayo amefungwa Manula mimi nadaka. Manula leo ametuchomesha, tunashukuru, tunasema alhamdulillah, asante umetuchomesha, tunashukuru, tumeumia, lakini zile goli hata mimi zile goli sifungwi. Yaani mimi hapa Dr. Mama zile goli sifungwi. Aishi Manula amefunga goli nyepesi sana. Goli nyepesi mno. Kwa hiyo leo tumechomeshwa na Aishi Manula, tushukuru Mungu. Cha msingi tujipange. Mwalimu ameona madhaifu yakoje, nani ambaye ameona ameweza kudorora mechi ya leo. Kikubwa yeye akafanyie kazi. Najua Benchika ni mkali sana, mimi namjua. Kwa yote ambaye amezembea kwenye mechi ya leo, asifikie anapata nafasi mechi zinazokuja. Benchika ndio mwalimu wa design. Kwa hiyo Aishi Manula akatuchomesha leo. Lakini pili nizungumzie eneo la referee. Referee leo ametunyonga sana. Kuna goli amelikataa, goli la wazi kabisa, ile goli ambayo tumefunga, ile ilikuwa ni clear goli. Kwa hiyo referee pia leo alikuwa man of the match. Pia linesman ambaye alikuwa amekaa upande huu wa kulia, muda wote anaweka offside. Fabrice Luamba Ngoma hakuibia, akaweka offside. Kibu Denis hakuwa offside, akaweka offside. Kwa hata referee pia leo na jopo lake zima wamekuwa man of the match. Wameshindwa kutafasiri Sheria 17 za mpira wa miguu. Kama kuna bingwa wamemwandaa tuambie ili mechi hizo zilizobakia kuna nini tusicheze. Yes, kama kuna bingwa wamemwandaa marefari watuambie ili mechi hizo mechi zingine ambazo zinafuata tuambie klabu yetu tusicheze, kwa sababu tumekuwa kila siku tunapiga kelele za marefari, wanatunyonga kila siku. Why? Wao ni kina nani? Li mtu unaweka mtu yuko kwenye onside, sio offside, unaweka unanyanyua kibendera. Why ufanye hivyo? Watu tunatumia gharama nyingi kuja kuziangalia hizi mechi. Sisi tunakuwa Dar es Salaam, tunakuja mpaka Morogoro. Tunatumia gharama nyingi kuishi hapa. Leo nakuja kucheza mchezo wa ovyo. Tufungwe kihaki, unaelewa? Lakini na sisi haki yetu tupewe. Ni kweli wamefunga magoli mazuri wale Prison, magoli yao ni mazuri, wamefunga kihaki, hayakuna mushkeli. Isipokuwa okay, angalia goli la pili amefungwa Prison. Enoch Inonga amefanywa foul, baadaye refa kupuliza, anaacha mpaka mtu ascore goli la pili, uongo. Kwa goli la pili tumefungwa, mchezaji yote yuko chini. Refa of which atatakiwa apige kipenga kwamba ile ni foul itengwe, lakini yeye Enoch Inonga amegaragara chini, refa anaangalia mtu anakwenda paka kufunga. Kwa hiyo tumeumia sana.
Shukrani.